Wataka wachague viongozi walio waadilifu, viongozi ambao wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi, sio ambao hawatoshirikiana na jeshi la polisi. Wanaweza kushirikiana na jeshi la polisi katika kuzuia uhalifu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba wanafanya biashara zao za kubeba abiria kwa kufuata sheria za usalama barabarani, na pale ambako tutambaini kuna mhalifu, watupe ushirikiano wa kumpata. Kwa hiyo tumewataka hilo, lakini kubwa zaidi tunawataka watii sheria za usalama barabarani, waache kubebana mishikaki, waache kuendesha bila kuvaa kofia, waache kuendesha vyombo vikiwa vibovu, waache kutoheshimu taa za barabarani, taa nyekundu za barabarani kusimama. Lakini kwenye uhalifu tumewaambia waache kabisa, kwanza wao wenyewe kuendesha wakiwa wamelewa, lakini waache kubaka, waache kushirikiana na wezi kuiba, lakini waache kubeba vitu vya wizi au kuwabeba wezi, lakini pia waache kujichukulia sheria mikononi. Haya mambo yote wakiacha, Mbeya itakuwa salama. Kama tunavyofahamu, wao ni jeshi kubwa. Mbeya itakuwa salama, uhalifu utakwisha, na jiji la Mbeya litakuwa ni mfano wa watu wanaotii sheria za usalama barabarani. Tumewaahidi baada ya uchaguzi na baada ya mwenge tutafanya operesheni kubwa ili wale wasiotii sheria au haya tuliyoyazungumza kama hawatayatekeleza, tutawakamata na kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria, ili kila anayefanya biashara ya pikipiki watii sheria za usalama barabarani. Lakini kama kutakuwa na mhalifu, naye tuweze kuwakamata na kuwaadhibu kwa mujibu wa sheria.
Watengeneze uongozi katika vijiwe, watambuane, wajisajili, awepo mwenyekiti wa kijiwe, katibu na kamanda wa nidhamu, ili na sisi kama jeshi tuweke askari wa kuwalea katika kila kijiwe, ili wale watu wabaya miongoni mwao wakifahamika, basi tunapata taarifa mapema. Kingine nimewapa leo nimewapa msisitizo wanapochagua viongozi wapya, basi na wenyewe wabadilike kuanzia leo, tutengeneze jiji Mbeya la jipya kwa utii wa sheria bila shuruti. Taswira ya bodaboda ibadilike sasa hapa mjini.
Nimetembelewa na jeshi la polisi, wote wamekuja kwa ajili ya kutupa elimu na kuelimisha vijana wangu. Kwa hiyo niseme tu nashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa kutuelimisha, kwa kupata elimu hii nzuri na kutupa sapoti, na sisi tuendelee. Na mimi kama mwenyekiti naahidi kuwa nitaendelea kutoa sapoti kwa jeshi la polisi pamoja na vijana wangu kuhakikisha sheria zinafuatwa.